Klabu ya Yanga imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu. Hii hapa ni TS Triz Sport. Kama ndo mara ya kwanza umekutana nasi kupitia YouTube channel ya kupendwa ya Triz Sport, fanya kusubscribe hapo chini, lakini usisahau ku turn on your notification ili uwe wa kwanza kupata vile vilivyo bora kupitia YouTube channel yako pendwa ya Triz Sport. Lakini kama utamwambia ndugu jamaa na marafiki na waweza kutucheka kupitia YouTube channel yako pendwa ya Triz Sport, utakuwa umefanya vyema zaidi. Naitwa Edk the OT, ukinicheki hivyo kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na X, kote natumia Edk the OT. Ukiniita Sakanaba utakuwa hujakosea. Klabu ya Yanga imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu, nazungumzia FIFA, na uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka Annex 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji ya shirikisho hilo. Sasa pamoja na masuala mengine, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili, nazungumzia TMS, licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Na klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa sekretarieti ya kamati ya nidhamu ya FIFA, ambapo suala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, nazungumzia TFF, nalo limefungia klabu hiyo kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani. Uona maoni yapi kupitia taarifa hii hapa ambayo nimekusogezea, taarifa ambayo imewekwa kupitia kurasa ya mtandao wa kijamii ya TFF ambayo imesemwa na Bwana Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari wa mawasiliano TFF, Aprili 12 leo 2024. Una maoni yapi? Weka comment yako kupitia comment box ya Triz Sports. Tutapiga story nyingi kupitia comment yako. Naitwa Edk the Out, ukinicheki hivyo kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram na X, kote natumia Edk the Out. Ukiniita Sakanaba utakuwa hujakosea. Tukutane tena baadaye. Bye bye.